Itaanza vizuri kwetu.
Muungano wa maaskofu katika kaunti ya Busia umejitokeza kupinga vikali mswada tata wa mashirika ya dini unaodhibiti makanisa nchini, wakisema utaathiri shughuli za makanisa, wakiongozwa na Jojo Odhiambo. Maaskofu hao wanasema kuwa mapingamizi mbalimbali ya mswada huo yanalenga kuharibu mwelekeo wa makanisa, kupinga vitabu vitakatifu vya Biblia. Pia wametaka bunge kukataa mswada unaotarajiwa kupitishwa.
Hiyo bill sisi tunaikataa kabisa, kwa sababu yamebeba mambo ambaye haitufaidi kama kanisa. Kwa hivyo ninasema kwamba hiyo bill ambayo tunaendelea, kama itakuja 2026, tunaomba serikali waiweke kando, ama sisi tunasema kwamba hatuungi mkono kabisa hiyo bill ya kidini ambayo iko bungeni.
Kuna sheria za kutosha kukabiliana hata na wachungaji ama viongozi wa madhehebu ambaye wana tabia mbaya. Sheria ziko za katika constitution yetu ya Kenya ambayo inaweza kukabiliana na watu kama wale. Haiwezi kuwa kwamba watu wachache wamekosea alafu serikali ilete bila ambayo inataka kugandamiza kazi ya Mungu, kwamba nchi mzima makanisa yote madhehebu yote yaanze kugandamizwa kwa ajili ya watu wachache ambao wamekosa maadili ya utumishi wa Mungu.
Wazazi.